Yaani kwenye huu msiba huu nahisi kama kuna kitu kinaendelea, si bure, kwa sababu sisi tulikaa pale wanaume tupu, akatupita fyu kama hatuoni. Hata cha kushangaza muda watakuzika ndo namuona.
Mi Mela wala sioni hapo kama kuna tatizo lolote. Yeye kutokuja ama kuja kuna hayo mazishi, mi sioni kama kuna shida.
Ah, sijakataa, ila ishu kubwa yule ni mchawi, amefuata nini kwenye msiba? Ndo maswali ambayo nakuuliza. Ni bora angeshiriki maziko na sisi, ila alikuja kama kuja kuangalia tu. Sasa mimi hapo nahisi kama kuna kitu kinaendelea, maana sio kawaida.
Kitu gani iko na wewe?
Yaani huu msiba huu nahisi kuna kitu.
Jamani, hebu ondoeni imani za kishirikina, kwani kila anayekufa anakufa kwa ushirikina? Si mipango ya Mungu tu jamani.
Unataka kuamini? Haina shida, ipo siku utaamini.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya
Ulipitia mateso mabaya sana.
Kimbudu, unaposema mtu kwamba hayuko sawa kiakili, hii ina maana kwamba hawezi kujua chochote ambacho alichokuwa anakifanya. Laiti kama mimi ningekuwa na akili zangu timamu, basi ningekuwa nafahamu, lakini sina kumbukumbu ya chochote kile. Hapo ndo kwanza wewe unanifungua masikio kwamba hivi ni vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya kipindi ambacho nilikuwa siko sawa kiakili. Kwa hiyo vingine vinanishangaza, kumbe mpaka jina nimebadili na kujiita Mkomba Mboga badala Sinyimwe.
Ni kweli naelewa maana yake, lakini mpaka mimi nakuuliza hivyo kwa sababu kuna mambo mengine ulikuwa unayafanya, yani naona kama unatufanyia makusudi hivi, ndio maana mimi nimekuuliza hivyo.
Yote kwa yote niwapeni pole kwanza ndugu zangu, kwa sababu kwa hizo changamoto mlizozipitia juu yangu, lakini huu ndo urafiki na udugu na ni upendo wa dhati mlioonyesha juu yangu, kwa sababu mlipambana na mimi kwa hizo kero zangu, madhaifu yangu ya kipindi hiko mliweza kuyabeba na kuweza kuishi na mimi mpaka leo mimi kuwa sawa. Nawashukuru sana kwa hilo.
Kama ndio hivyo basi sawa, ndo kama hivi tunaona ushapona. Naamini sasa hivi tutakuwa tunafanya kazi wote na tutaendelea kujishikiza katika maisha yetu.
Basi sawa, mi pia namshukuru Mungu kwa yeye kuweza kunijalia nimerudi katika hali yangu. Nafikiri sasa hivi na mwanzo niko tofauti. Vipi, unaelekea kwa Mtemi?
Kwa Mtemi nilipanga niende, lakini kwa sasa sitoenda kwa sababu kuna simu hapa nimepigiwa kwamba kuna kikazi mitaa huku juu. Kwa nataka nikaicheki hiyo kazi ili kama kuna uwezekano niifanye leo leo. Kwa baada ya hapo nikimaliza, kama nitaweza kumaliza mapema basi nitaenda kwa Mtemi, ila kama nitachelewa basi hiyo kesho.
Sawa, mimi nafikiri tutakutana wote kwa Mtemi kwa sababu mimi mwenyewe nataka nielekee huko kwa Mtemi.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani.
Bora tu ndugu wangu kukutana naye njiani, maana nimetoka kwa mtaani mwenzio, kilichonikuta bwana, hali ni ngumu. Nimetembea na kutembea, nimehangaika navyojua wapi michango, yani michango hairidhishi, haieleweki. Nimetoka kwa msibani kwanza, nimekuta tu watu ni wadogo msibani, nakwambia. Basi huo mchango sasa ndo kabisa hamna hata mchango, mchango hata ueleweki, hata sielewi ndugu wangu.
Shoga yangu, yaani hapa sio bure. Huyu ni mbolimboli tu kashafanya yake.
Mbolimboli anahusikanaje kwenye hili jambo?
Yaani huyo mbolimboli ni hatari sana hapa kijijini.
Ukiona jambo haliendi sawa tu, ujue mzee Mbolimboli kashafanya yake, maana namjua mimi tangu kipindi niko mdogo mpaka alifukuzwa hapa kijijini, shogangu ninavyokuambia. Sasa hivi karudi tena ndio huyo anafanya yake.
Udugu. Haya, yote tumwachie Mwenyezi Mungu.
Sawa shoga yangu, basi haina shida, mimi ngoja nikaoshe vyombo vyangu maana nimevitoa nje tangu asubuhi. Na hivi dada yangu akirudi akiviona huko sio kichambo.
Haya sawa, baadaye.
Poa.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani.
Yaani usinione natoka, unanifatafata vipi?
Kaka bwana, mimi nataka nikwambie humu ndani chumvi imeisha. Na unapoenda kwa usisahau pilipili mwendo kasi.
Tushakuwa Wahindi tena. Mambo ya pilipili ya nini? Mimi nina vidonda vya tumbo, pilipili sitaki.
Sasa humu ndani tunatumia kila siku jamani. Nisikwambie au?
Tabia yako wewe unakuwa unaweka pilipili kwenye mboga. Yaani pilipili mimi imenichosha.
Haya basi sawa. Ehe, kaka, alafu nimekumbuka. Pale kwenye msiba watu wote kwenye kijiji nimewaona. Ila cha ajabu Salome hajaonekana. Na ninaumiza kichwa kwa nini Salome hajatokea kwenye msiba.
Haya mambo ya kina Salome mimi naomba tuyaache. Kwa sababu huenda kashazuiliwa na Mbolimboli. Sasa ukiyazungumza tena kitachokuja kututokea sicho kitu kizuri. Hadi mtu anakosa kuja kwenye msiba, huenda kuna kitu kipo.
Sasa kaka, mbona huyo kaka yake mwenyewe alionekana pale kwenye msiba? Yeye amekuwa nani mpaka asitoke kwenye msiba? Ikiwa mimi ndo nilikuwa nasimamia wanawake wote peke yake.
Mbolimboli mwenyewe pale alipita tu. Yaani alipita, hajashiriki jambo lolote la kwenye msiba bali. Alitazama tu. Sasa ukiyazungumzia sana mambo ya watu wakati ya kwetu wenyewe yanatushinda, tutakuwa tunakosea.
Hamna, mimi nilikuwa nasemea tu kwa sababu tulijadili pale, mwenzetu hatumuoni, watu wote wapo.
Acha kufuatilia maisha ya watu. Ya kwetu wenyewe yanatushinda tu hapa.
Basi sawa.
Haya.
Hamna shida, basi usichelewe kurudi.
Haya, baadaye.
Haya.
Mr. Sinyimwe. Uona jana hapo sawa kweli?
We mtoto. Kwa hiyo mimi siko sawa nikoje sasa?
Mr. Sinyimwe. Nisikilize mimi. Wewe haupo sawa.
Sasa siko sawa wewe unanionaje? Au mimi nikoje?
Mr. Sinyimwe. Kwenye mipangoni mpo watu hawa wawili. Ila siwezi kuwataja.
Unajua wewe mtoto, kwanza ujue wewe ni mtoto mdogo. Hilo la kwanza ulijue. Wewe ni kindagate. Huwezi ukaniambia mimi eti siko sawa. Wewe usawa wangu wewe unaujua wewe.
Mr. Sinyimwe, sana zaliwa naniona. Lakini leo naniona mimi sina akili. Ila siku akija kukuta yakikutokea usije ukanifuata ukaniita Azuma na kuniomba msamaha. Kuanzia leo tusijuane. Mimi nakwambia ukweli, wewe unageza utani. Sasa achana na mimi.
Umemaliza mtoto wa chekechea? Yaani wewe unanipiga mimi mikwala. Eti unaniambia kwenye mipango yenu mko wawili, alafu litakotokea usinifuate. Yaani mimi niwe na shida nikufuate wewe mtoto mdogo, unanisaidia nini wewe?
Sawa. Kwa heri, sitaki kuongea na mtu asionielewa.
Ha! Makubwa. Haka katoto kadogo kananipiga mimi mkwala. Haka kasisimizi kananipiga mimi mkwala tembo. We mtoto wewe. Ha! Sasa tuone. Mimi uone kama nitakufata. Mimi nikufuata wewe mtoto mdogo wewe, roketo wewe. Wewe mtoto unazaliwa hapa kijijini tunakuona. Alafu unipiga mimi kwala. Pumbavu kweli watoto wengine wasiokuwa na adabu.
Mama yangu, pole kwa matatizo.
Haya, asante mwanangu.
Maana mimi na imani tangu msiba umeisha kila mtu alikuwa na mambo mengi. Ila kwanza pole kwa msiba.
Kwa sababu huu msiba ni wa kwetu sote. Na naamini tu hii ni mipango ya Mungu. Na ipo siku utapata mjukuu kama yule. Kwa hiyo mimi nakuomba mamangu, usiwe na mashaka wala usiwe na mawazo sana. Kwamba ujue sisi wanakijiji wote tuko pamoja na wewe.
Haya, nashukuru mwanangu kwa kunikimbilia. Nashukuru sana mama zangu.
Ni hivyo. Na hata Aisha ukimuona mwambie yani asikate tamaa. Yaani tujue kabisa kama hii ni mipango ya Mungu. Na ipo siku tu atampa mtoto mwingine na wewe utapata mjukuu mwingine.
Nashukuru kwa kunikimbilia, nashukuru wanangu. Nashukuru wote wanakijiji kwa kunikimbilia kwenye msiba mjukuu wangu. Nashukuru sana wanangu.
Sawa basi mamangu, chingine cha kukusisitizia nilikuwa nakwambia kwamba ukiwa na shida yoyote usisite kuja nyumbani kwetu.
Aisha ametoka. Ametoka sasa hivi hapa, mmepishana naona.
Ah, Aisha ametoka. Basi sawa, mimi nilikuja hapa mara moja kukupa pole, maana tangu ziwesha mishemishe za msiba sijapata huo muda.
Wala usijali mwanangu, tupo pamoja kwenye hilo.
Basi sawa, hamna shida, ngoja mimi niende maana nilikuwa na wewe huko.
Haya, vipi naye kaka yako?
Kaka yupo nyumbani na ndo tupo tunajadili kwanza. Unajua mambo yenyewe kijijini hapa amekaa vibaya vibaya.
Sawa.
Kwa hiyo usijali mama yangu, tupo pamoja.
Sawa, nashukuru.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji
Bwana Apollo, mambo vipi?
Da, poa Kalole, vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Mdogo mdogo.
Tupo sema ndio hivyo, nilitoka kidogo katika mambo zangu za harakati za kila siku, sema nimerejea. Nimerejea nipo. Vipi lakini mishughuliko inaendaje?
Kuna jambo linanisumbua
Jambo gani hilo?
na sielewi na sijui ni nani wa kunieleza hilo jambo ili nilielewe yani kwa undani zaidi. E bana, kuna matukio ndani ya kijiji hiki. I say kuna matukio na tena sio madogo madogo, yani yale makubwa makubwa. Hata vingekuwa vile vitukio vidogo dogo hapo tungesema labda ni changamoto za hapa na pale tu. Juzi kazi kwa mtoto kule chini bondeni kule.
Ndio pale kwa mama nani pale.
Pale.
Nilisikia hiyo.
Jana kuna tukio lilitukia pia la kushangaza kila mtu. Leo kuna mtu amezikwa tena. Hivi tunavyoongea kuna watu wanalia kule mtaa wa juu.
Ndio.
Sasa nashindwa kuelewa mimi kama mgeni wa hiki kijiji kinanichanganya hivi kwa siku chache ambazo nilizokaa humu. Nyie wazawa inakuwaje? Alafu sasa nikiangalia wanaume mmelifumbia macho kabisa. Pengine usikute hata ni mtu mmoja tu anayewasumbua.
Hayo mauzauza bwana Kalole inabidi kwanza uyazoee kutokana wewe ni mgeni, sisi ndio wenyeji wa kijiji hichi. Mimi mwenyewe nilitoka hapa mauzauza niliacha, lakini nimerudi bado naendelea. Naye ataendelea kutokana huyu anayesababisha hayo mauzauza bado yupo. Yaani yupo na ataendelea kuwepo. Sijui unanifahamu vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia mauzauza sijui vipi, yaani sasa binafsi yenyewe imetufika hapa mauzauza. Yaani mauzauza yenyewe sio madogo, makubwa. Yaani makubwa zaidi ya makubwa. Watoto, wazee, wamama wanajua swala la kijiji hichi kwamba lipoje. Yaani hili swala ni kubwa zaidi unavyofikiria wewe.
Ni kwa nini mnaendelea kumfumbia macho mtu ambaye anawasumbua ndani ya kijiji hiki? Kwa nini msichukue maamuzi yote yale kwa mtu ambaye anawasumbua ndani ya kijiji hiki?
Sio rahisi kama unavyofikiria bwana Kalole. Yaani inawezekana, lakini sio rahisi kama unavyosema tu ni shortcut. Tunaweza tukaungana wanakijiji na wanaume tukafanya kitu kwa huyo mtu. Huyo mtu ni hatari mzee, zaidi ya hatari. Bora ukutane hata na nyoka. Sio huyo mtu unayemzungumzia hapo. Usiombe ukutane naye wala usitamani. Yaani usiombe na usitamane bwana Kalole. Yaani usiombe kwa sababu huyo mtu ni hatari kweli kweli. Yaani usiombe. Yaani mimi mwenyewe kumjua najuta kwa nini namjua na kwa nini namfahamu, kwa sababu ni hatari. Hata wewe kama utakuja kumjua, sidhani kama ulitamani kumjua tena.
Na mmeshindwa vipi? Je, mlishajaribu mkashindwa au ndio hivyo mnavyoona anafanya matukio anamuua yule anamuua yule kule, mnajua ni hatari zaidi, anaweza kawashinda watu wengi?
We shabash.
Wamekuja watu kwenye kijiji hichi, sio wewe unasema maneno hayo. Wamekuja watu kutoka mikoa ya mbalimbali, walisema maneno zaidi ya kwako wewe, kilichowatokea kimewalamba. Sasa na wewe Bwana Kalole, wewe nengeneka hivyo hivyo tu, kitachokukuta.
Mimi najua wewe unaogopa, na ndio maana nikasemaje, usiende wewe, ila washawishi wanaume wenzako muweze kukaa kikao, mjadili huyu mtu mnamfanya vipi.
Kwanza huyo mtu ananusa mpaka sauti yangu, yaani kitendo cha kumsema tu fulani yupo hapa, wewe unataka mimi nilambe? Wewe si upo, utajionea na utamjua. Mimi yako.
Ehe, ndugu yangu vipi, umeshapika?
Nishapika muda tu, chakula kipo huko ndani. We kama una njaa, ukijisikia kula muda wote we nenda ukale.
Bora tu, maana nina njaa hatari.
Ehe, vipi uko msibani? Wameshazika salama?
Hayo ya msibani mimi naona kama tuachane nayo.
Kwa nini tuachane nayo? Wakati mimi nimekuuliza nataka kujua.
Sawa, mimi nilienda msibani, lakini ungetaka kuyajua hayo basi tungeenda kushiriki wote msiba. Kwa sababu mimi mpaka natoka hapa unaniona na nimekwambia kabisa naenda msibani. Wewe umeshindwa kuacha mambo yako tukaenda msibani.
Mimi nilikuwa nina kazi kidogo hapa nyumbani zilinizidia. Ndio maana sikuweza kufika msibani.
Wewe Salome wewe. Hivi unachokiongea kinatoka kwenye akili yako au vipi? Yani mbona sikuelewi? Yaani kabisa tu unaniambia nilikuwa na vijikazi kidogo. Ulishindwa kuacha kazi tukaenda msibani, ungerudi msibani ungekuja kumalizia kazi zako.
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Maana mimi nakuuliza kwa wema tu nijue kilichoendelea huko msibani, lakini naona unanijibu kama una makasiriko na mimi. Kama una hasira na mimi basi niambie nijue.
Sina makasiriko na wewe, lakini nimekujibu kutokana na maswali yako. Kwa sababu unashindwa kuthamini msiba, unathamini kazi za nyumbani. Usinichanganye. Ngoja mimi nikale zangu.
Makubwa haya ya dunia. Mambo yenyewe ndo haya, hatuna hata mwezi. Tunaanza kujibiana shoti hivi. Aya, hebu fanyeni mmalize hizo dawa jamani, mimi nishawachoka.
Mama, samahani sana kwa kukusimamisha. Kiukweli taarifa ya msiba ilivyonifikia niliumia sana. Nilipata taarifa zako za msiba na msibani nilihudhuria, lakini nikasema pole yangu nitakuja kukupa mwenyewe nikionana na wewe. Mungu si Mungu, tumeonana, kwa sababu pilika pilika zilikuwa ni nyingi. Utanisamee sana kwa hilo mamangu, kwa sababu hatujaonana, lakini kwa sababu tumekutana njiani ambayo sio sehemu nzuri pia ya mazungumzo, na chochote kitu ambacho nataka nikupatie mamangu kama pole.
Sawa.
Hichi kidogo nahisi kitakufaa mama yangu. Basi sawa mama, mimi naona nikuache wewe uende kwenye majukumu yako na mimi niende na majukumu yangu.
Haya, asante baba.
Haya, sawa mama.
Haya, nashukuru.
Haya.
Kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Kaka Apollo.
Vipi mtu wangu Kimbudu?
Safi, alo kwema?
Mambo anasemaje?
Alo, Mungu anajali kabisa, mimi mzima afya.
Asa mtu wangu tusipoteze muda. Jue nina kazi pale juu pale nimepewa. Kuna kazi ya kulima pale. Kwa kesho mishale kama saa 2 saa 3 inabidi uje pale huko nikakuonesha ufanye hiyo kazi.
Kwanza mwanangu umeniotea kweli yani. Kwanza ina hapo unavyoniona ina hapa mfukoni nilikuwa sina chochote, yani nilikuwa sina chochote kitu yani. Kwa hiyo na hivyo unavyoniambia kuna kazi, najua tuende kesho nitavimba mifukoni. Lakini Apollo, Hivyo hapo unaposemea kuna kazi hiyo, hapo uliposemea kuna kicho kikazi.
ndio.
Sio jana mboli mboli.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila Usingizi. Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za oga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka madui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji.